We want the county government and the stakeholders in Bungoma to cherish all sports in Bungoma. This year we organize a rugby tournament. Look at all the national teams, all the national clubs. We have not less than 3 young people coming from Bungoma. Here we are basketball. Look at these young people. All of them are from Bungoma. We don't have imported player mercenaries in this tournament today. Look at hockey. We have a league going on and we have a team from Bungoma, self-sponsored. We have a hockey team from Bumula, very young people. Another one from Mount Elgon, another one in Webuye. So we are saying that this is the beginning of nurturing talent in Bungoma, giving young people hope that there is a better future. Welcoming all of us to come and appreciate basketball, what the rules of the game are, what the basketballers like, what the challenges they have, but because we don't have any public facility for basketball in the entire county. Like here we are enjoying this because it is an institution, and an institution has pumped in resources. So it's a challenge that we shall be putting forward to the county government and the leaders so that together we give direction to the sport and give hope to the fans of basketball.
Basketball ilikuwa ni mchezo ambao umesahaulika, lakini tuna furaha huu mwaka seneta wetu ameweza kutukumbuka na tunapenda sana kumshukuru. Tuko tayari kucheza kama basketball players na timu yangu ya Mashambani Queens tuko tunaenda kuingia saizi na Jabali Queens from Kimilili, and we are sure to reach finals, na tunajua tukifika finali kuna mengi ambayo yatatendeka huko mbele. We are going to form leagues, na pia tunajua kitu yenye nauza basketball sana ama inaumiza wachezaji wa basketball especially youths, watoto wenye wanatoka shuleni. Bungoma County hatuna viwanja vya basketball. Mostly watoto wakitaka kutrain wanatafuta tu kwa mashule high schools, na wakitafuta hivyo mashule wao wanaweka lockout. Sasa watoto wanabaki tu vijijini, wengi wana join football, so they kill their talents.
Tunasema tu ni asante, asante sana kwa seneta wetu kwa kufikiria kwamba pia mchezo wa basketball ni mchezo ambao unafaa pia kutiwa maanani, kuita vijana pamoja. Ame go out of his own way, ametucreate hii tournament na ni specifically ya watu wa Bungoma. Tumekuwa na teams mingi zimejitokeza, na najua umuhimu wa tournament hii ni kuengage vijana wetu. Ni kama ametutolea form ya Christmas, maana ni leo na kesho, na sisi tuna appreciate tu juu tunasema kwamba ile appeal yetu ni kama wachezaji wa basketball kwamba ni huu mchezo ukuwe rotational. Kama hii mwaka imekuwa hapa Bungoma High, next year ikuwe Kimilili, the other year ikuwe Webuye. Na pia appeal yetu sisi kama players, we need basketball courts. Tuna appeal kwa well wishers, kwa county government, kwa hata seneta wetu kwa consider kutubaia mahali ya piece of land atusetie hapo basketball court ili tunache some of these talents, because most of the players wenye wanacheza kwa ligi ya NBA wengi wao wanatoka hapa Bungoma, wengi wao ni watu wa huku Western. So tuko na a lot of talent na real basketball players. Kuna wachezaji wa kama Thunder, mchezaji mmoja analipwa between 80,000 to 120,000. So unaona hiyo ni pesa mzuri, inaweza ikimu tu mtu.